Aisee, mimi naomba niongee na mabinti wa taifa hili. Gen Z. Wewe Anita, nisikilize kwa makini.
Okay.
Ukiwa msichana, usichana unaendana na ustaarabu. Lazima uwe mstaarabu kwenye kila kitu unachokifanya. Kupiga mswaki. Mtoto wa kike unatakiwa upige mswaki kama hivi. Hata unavyotema. Safi. Sio kocho kocho. Unapiga ya nini? Mtu yupo chumba cha tatu huko anasikia unapiga nini shida? Wewe nani? Editor, kuwa mstaarabu, piga mswaki vizuri. Hata mtoto wa kike unatakiwa uangalie movie kama za Kikorea, za Filipino zile Angelo Naina, sijui Romeo and Juliet movie unaangalia unasema oh, oh. Wewe unaangalia Solo. Unaangalia No Retreat No Surrender, Commando Kipenzi, Dawe na Alex, mtoto wa kike. Apocalypto, wakukatana katana vichwa, mtoto wa kike, shida nini? Wewe nani? Nani? Lucy, shida nini? Alafu ukiwa mtoto wa kike, ukienda kusuka, suka style ambazo zina majina ya Kiingereza. Crutching, knotless. Wewe unasuka Kilimanjaro. Yaani wewe upo Singida afu unasuka Kilimanjaro. Unashangaa lafudhi tu inabadilika. Aisee, babangu nini? Suka vitu vinaeleweka. Unasuka yebo yebo. Yaani chini una yebo yebo, juu yebo yebo kama sandwich. Shida nini? Wewe nani? Shaibu, Shaibu lakini. Shida nini? Alafu hata sauti jitahidi hata kama sio yako igiza, irembeshe. Amna bwana, mimi siwezi kufanya kitu kama hicho. Safi. Unaongea kama mama Kilikuu yule. Maji yamerudi, mtoto wa kike unafeli. Alafu wewe kaka unayedate na mtoto ambaye anajitahidi kuwa mstaarabu maskini. Muonge. Wanapambana wa dada zetu. Onga mpe hela, jenga gorofa mpe. Afu ilo gorofa usijenge hivi hivi. Nje piga white skim all putty. Kabla ya tia rangi pale lipendeze, unakinga na nani fungus manini. Alafu pia ndani kwenye partition pass nini pia Magic Gypsum Board kutoka Magic Builders. Hey, ipendeze, ikae iwe na uimara. Mtoto kahangaika kwa vizuri. Umefeli wapi nani? Abdalla. Sikiliza Amacha, sikia, sikia. Swimming, kuogelea kunahitaji uwe na buoyancy. Buoyancy. Elea elea.
Yaani niwe kama boya.
Wewe ushakuwa boya tayari, yani unahitaji ile buoyancy, kuelea kama umeundwa, sio unajiendea endea. Wewe unaishi wapi kwani?
Maji matitu.
Maji matitu. Sasa unakaa maji matitu unashindwa kuelewa kwenye maji vizuri, sio maji maji hayo kama mavita. Rudi tena, rudi tena. Usibane pua, wewe ni bongo flava. Ingia mazima, mikono yote iwe free fall. Pisha nikuonyesha. Pisha.
Kocha! Kocha! It's been a long day without you, my friend. And I'll tell you all about it when I see you again. We've come a long
Kofia yangu iko wapi?
Kofia hii hapa.
Kocha. Nani kocha? Mimi sio kocha. Mimi sasa hivi ni papi. Ukocha sijafikia.
Kwamba
Si ndio papi kocha au nakuchanganya? Ningekufa kule.
Kule sio kwa kwenda, huku sio kwa kwenda.
Oh, tunahitaji mafunzo. Training.
Tunajifunza wapi sisi?
DStv sio inaonyesha Olympics. Kuna watu wanaogelea ma swimming pool. Yaani hiyo Olympic uangalie sehemu yoyote zaidi ya DStv hapa Tanzania hapa. Na Tanzania tumepeleka watu 7 kwenye athletics, mariadha, judo na swimming. Sasa wale wa swimming ndio kuangalia sisi. Kwa sababu mpaka uende Olympic lazima ujue nani Wa kuangalia wale DStv pekee.
Kuogelea.
Wengine hawaonyeshi. Olympics hizo zimeanza tarehe 26 mwezi wa 7 huu Ijumaa, zinaisha tarehe 11 mwezi wa 8. Tujifunze.
Ndio kuoga.
Sawa? Kofia yangu
Kofia hiyo.
hatari hapa pataniua hapa.
Sio kwa kwenda.
Boxer sina. Hakuna mabinti mademu waliokuwa wananikera kwa sababu walikuwa wanaringa shuleni kama wale mademu ambao walikuwa wanafanya usafi ofisi ya mwalimu mkuu. Aisee, walikuwa wanaringa wale. Kwanza mwalimu mkuu alikuwa amuiti mwalimu mkuu, utasikia mama, chai yako tayari. Hatari sana. Unakuta mwalimu kaja darasani, hamjafanya usafi darasa zima, toka nje, vyenyewe vinasimama. Mwalimu, sisi tunafanya usafi ofisi ya mwalimu mkuu. Ah, nyewe kaeni pembeni. Hawajawahi kuchelewa shuleni. Kila siku wanawahi namba. Hata ukiweka herufi ataiwahi tu. Ashazoea. Chenzi kabisa. Vilikuwa visafi. Visafi kupindukia. Sketi inaanza kuvaliwa hapa kwenye kifua hapa. Sketi inawalinda yote. Sasa hivi amekuwa mkubwa, hata linda moja hana maskini. Au tumefika mbali sana, mnaniambia? Usije ukajichanganya ukamtongoza huyo binti. Unamtongoza Amina. Taarifa zinafika staff ndani ya sekunde 5 tu. Utasikia Shaibu unaitwa ofisini. Unafika kule unakula fimbo 50, unang'oa visiki 73,940. Unamtongoza Facebook na mwalimu mkuu. Wewe nani? Shaibu. Alafu vipi binti hesabu havijuagi maskini. Akifaulu sana 3 2 1 0. Mpe stadi za kazi. 98 100. Mambo ya ukindu na ukili sijui kufuma nini. Ndio basi sasa hivi wanafumania watu, sio washazoea kufuma fuma. Eti sasa chuoni vimeenda kusoma librarian. Maskini mkutubi. Sasa alikuwa ananyamazisha watu darasani wasipige kelele, akanyamazisha watu library huko. Kama sio hapo ana bachelor ya Kiswahili. Mwaka wa 4 anatafuta kazi ya part. Sasa kazi ya nini wakati Kiswahili unakitumia kila siku unakiongea? Mwaka wa 4. Sasa kwa nini uhangaike kuajiriwa wakati unaweza kupata skills ambazo utajiajiri mwenyewe? Ndio maana sisi kama Learn with Leonardo tunakuletea skills kama hizo kirahisi kabisa. Unajifunza AI, akili mnemba, unajifunza programming, mambo ya coding hayo, unajifunza digital marketing, unajifunza corporate leadership na business. Wewe nani? Amina Kadala, shida nini? Unahangaika kukutafuta kazi, jiajiri mwenyewe kwa bei che kabisa, 40,000 kwa mwezi, unajifunza skills zote vizuri. Njoo bwana Learn with Leonardo bwana. Eti nani? Shakira. Comment learn. Hii video sasa umeona hii video hii, nenda chini pale comment learn. Utapata reply pale itakuelekeza fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi. Unaanza kujifunza. Njoo wewe na mwanao, taifa la kesho. Learn with Leonardo ndugu yangu.
Ushaikulalia kitanda kaa hicho babu?
Ah, we. Kwa jinsi nilivyokuwa mtoto, baba kwanza singekinunua. Nimeacha kukojoa mkubwa. Mimi unilaze huku juu. Ah, mmeroa. Wajikuta tu kaka kidogo huko. Nasikia chumvi chumvi. Wewe usiogope. Njoo, njoo tukuzi.
Kwanza siwezi kukalia.
Sasa hivi ndio vitu vya kukalia ukiwa unakula. So safi kabisa. So nakula ugali wa moto, viti vina mbao tupu, unakuwa unahangaika unawahi kumaliza ukakae kwenye masofa. Hivi ndio viti sasa, nisikilize. Umeshajichanga, nisikilize, usishangae kwa nini watu hawaji kwenu. Wewe unafikiri watu kutembelea wanapenda, lakini wewe ndugu wangu viti vikavu, yani mtu anatoka mpaka anasikitika. Usiwe hivyo. Hebu njoo siku moja. Nani hivi mmesema mtu akinunua kwanza anapewa na jezi ya Yanga eh? Lazima msimu huu. Imagine ukija kwetu tunapewa jezi ya Simba au ya Yanga. Ukinunua sofa ukijua hata ukija ukichukua aka kusikia. Oa vitu vizuri mbona vingi. Era tangazo jamani, nipe kitu kimoja mnikate. Njoo uone huku. Mimi njoo uone kitanda, lakini usiwaze vitu vya ovyo. Njoo. Why?
Jamani.
Steve nimelala pa ovyo.
Hata mimi ngoja nikimbie.
Bwana. Unakimbia nini sasa? Njoo.
Nakujua.
Karibuni, masofa yapo, viti vipo, kila kitu kipo. Nisikilize, una unyamba unyamba, njoo hapa Kigamboni darajani. Umesikia? Kama natoka mjini unaingia Kigamboni, Fanya kama narudi tena, tuta la kwanza tu upande wa kushoto utaona sehemu imeandikwa tunavunja bei. Nisikilize, upande wa kushoto tu, njoo tukuhudumie, utanikuta. Mimi ni nani? Ukinunua na kuletea. Sa ukinunua ananiambia tu Steve, njoo tukupe chochote kitu mpelekee mteja mpaka nyumbani. Na mimi nakuja nafuta futa vumbi. Mimi ni nani wewe mtajiri nishindwe kuja kukuletea sofa? Bidu!
Tunavunja nini?
Ah!
Tunavunja bei.
Njoo nikalie.
Wewe naijua.